Watanzania, naomba usaidizi. Tunaandaa ripoti CNN kuhusu kilichotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wengi wamefariki, lakini wanahabari wengi wa Bongo hawana uhuru kusema ukweli. Kwa hivyo nitumie video kama ulirekodi wewe mwenyewe, hujatumiwa na mwingine. Niko kwa inbox, DM iko wazi.
Guys, kitu cha kwanza, uchaguzi ulikuwa unafanyika hivi. Niambieni uchaguzi mgani mtu anakuja na kura kama sijui ngapi anaweka kwenye box. Sasa hii hata istui. Mi kitu imenishtua leo. Kuna video ambayo ina trend sana. Nawaambia ilikuwa usiku. Na venye ilikuwa usiku, kuna pahali wakati hawa Tanzania walikatiwa stima, umeme ilikatwa. Kuna place hao watu sijui ni polisi ama ni nani waliingia wakaua watu zaidi ya 100. Nakwambia watu zaidi ya 100. Yaani hiyo video huwezi ukaipandisha hapa kwa sababu ya sheria za huu mtandao. Alafu kuna nyingine wameenda kwenye salon penye hao wadada wanasongwa nywele. Wakapata hao wadada, sijui hao wadada wafanya nini. Nakwambia wote wameuawa. Wadada kama 4. Jamani mimi sijaiona tangu nizaliwe. Nawaambia mimi wa Tanzania sijakula tangu Sunday, tangu Jumapili mimi nimeshindwa kukula kwa sababu ya video ninazotumiwa na Watanzania wakiniambia kaka, jamani pasa sauti. Mimi mwenyewe nashindwa hata kuongea, nalia, kusema kweli nalia. Kiangalia hata macho yangu guys. Unajua sasa hivi Tanzania wameregeshewa mtandao, nakwambia ndio wanazituma. Sasa mimi wa Tanzania nitawasaidiaje jamani? Nitawasaidiaje? Nimesikia kilio chenu. Dunia jamani. Oh my God. Kama hii ndio Africa tuko. This is too much. This is too much. God have mercy on us. We are in our own, man.
Watanzania, Wakenya, East Africa na Pro Africans. Sikizeni hapa.
Na mimi Mungu hajawahi kunipa uongozi. Mimi Mungu amenipa uongozi. Mungu angejaribu kunipa mimi uongozi, yani mngekuwa nataka kuandamana. Cha moto mngekiona. Ningewavunja vunja miguu nyie, ningewakatakata nyie, ningewashambulia nyie, kwa sababu mmejitakia.
Okay. Huyu ni Sister Diamond. Before walikuwa machokora. Mmewafanya wamekuwa maarufu. Wamemea kiburi kuja kuwasomea nyinyi wenye mmewalisha mkawaweka pale. Sasa mna unfollow. Mtu follow sisi ambao tunawapigania nyinyi, na hata sisi si wa Tanzania. Sisi ni Waafrika, tunapendana. Kwa hivyo make these people waende wakalishwa na hiyo serikali ya Suluhu silaha, wakae huko. Unfollow Diamond, Zuchu na watu wote wanahusika naye, mtu follow. Hata mimi nimemake song yangu ya kuwaombea.
Majamaa, TZ imeweza kuchacha. Unasikia wananchi area wameweza kuja form ya nini? Form ya ICC ya kupeleka nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hii kila mtu anaingia hapo kwa mtandao website ya ICC wanajaza hiyo form. Mimi naambia ni bulanda.
Nitafanya hii kazi, nitasimama na nyie mpaka Tanzania iwe liberated. Nitasimama na nyie mpaka tupate uhuru. Naomba msinitilie mimi mashaka kwamba mimi naweza nikawageuka leo au kesho. Mimi sio hao ndugu zangu, mimi siwezi kuwageuka. Mimi niko na nyie ndugu zangu. Kama that means nitakufa maskini, kama that means whatever. Yani mimi niko na nyie mpaka either Tanzania iwe liberated au wanitumie hao watu wao waniue. That's the only way tutaachana. Mimi sasa hivi nirudi kwenye umbea. Naambia nini hao watoto? Damu za hao watoto zilizopotea. How do I just move on from this? Nika dada yenu wa taifa iko na nyie. Dada yenu wa taifa iko na nyie. We're gonna see this through together. Mungu atatuguide mpaka mwisho. Lakini nachotaka kusema ni kwamba do not give up. Hakuna ku give up. Lazima tuipiganie nchi yetu mpaka tuipate. Kama that means watatuua wote milioni 60, so be it. Whatever it takes. Hatuachi hiyo nchi.
Wala haturudi nyuma.
All right, now there seems to be a problem in the African Union concerning the Tanzanian elections. Now, the African Union are saying that actually the Tanzanian elections did not meet the standard of a democratic election, and therefore they dispute the free and fairness of this Tanzanian election. Actually, they are saying that election was not free and fair. But what about the president of the AU, the chairman of the AU? What did he say? He congratulated Samia Suluhu.
Umoja wa Afrika washutumu uchaguzi wa Tanzania. Umoja huo umetoa ripoti kali kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2025 ukisema kuwa mchakato huo umeshindwa kuheshimu misingi ya kidemokrasia, uwazi na haki. Katika ripoti yake ya awali, tume ya uangalizi wa uchaguzi ya AU ilibainisha kuwepo kwa ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi na kusema kuwa uchaguzi huo ulikwenda kinyume na kanuni za msingi za kidemokrasia na hivyo kutilia shaka uhalali wake. Kwa mujibu wa AU, mchakato wa uchaguzi ulikuwa na kasoro kubwa tangu mwanzo. Vyama vikuu vya upinzani vilinyimwa haki za kushiriki, huku vyombo vya habari na asasi za kiraia vikikabiliwa na vitisho, vikwazo na udhibiti wa taarifa. Ripoti hiyo pia ilieleza kuhusu uwepo mkubwa wa vikosi vya usalama katika vituo vya kupiga kura, hali iliyosababisha hofu miongoni mwa wapiga kura na kupunguza ushiriki wao. Katika maeneo kadhaa, waangalizi wa AU waliripoti matukio ya unyanyasaji, uporoshaji wa taarifa za uchaguzi na vikwazo kwa waangalizi huru. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, hali hizi ziliwazuia wananchi wa Tanzania kutekeleza haki yao ya kimsingi kupitia sanduku la kura. Haya yanajiri baada ya ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kutoa ripoti inayofanana na AU ikisema kuwa uchaguzi huo haukufuata misingi ya kidemokrasia ya jumuiya ya SADC na ikishauri serikali kufanya marekebisho haraka kuimarisha uhalali wa uchaguzi ujao.
Popular Tanzanian musician Billnass has deleted his Instagram account. This is after receiving so many threats from Tanzanians for supporting Mama Samia Suluhu. And remember, one of his electronic shops were burnt down by the people of Tanzania during the protests. So he's taking what you will call a precautionary measure because the threats have been so much. The bullying is so much on him. The youths of Tanzania have started organizing themselves in small groups. What are they doing? They are going directly at the police and they are singing liberation songs in front of the police, reminding them where the country Tanzania has come from. Oh, by the way, the youths of Tanzania now believe that this is a constitutional moment and anything to do with their constitutionalism has to be addressed now. This is the moment. Check this out. Popular Tanzanian opposition figure John Heche has been abducted and he is nowhere to be found. Remember, he was in critical condition. But now, after illegally detaining him for 14 days, they have now even abducted him. I mean, how do you abduct somebody who is already in custody? I mean, Tanzanians, what's happening in your country?
This is what happening in Tanzania at the moment. Serikali imesafisha barabara zote. Wale watu wote waliopoteza maisha yao, serikali imechukua miili yao yote, imesafisha damu zote na kila takataka zipo katika barabara. Sasa hizi watu wanaruhusiwa kutoka nje na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mwanangu, ukiona mwanao muoni getoni, ukiona namna gani vipi mtu aonekane amepotea, ujue kimenuka mwanangu. Kwa hiyo watu tumebaki kuugulia kimoyomoyo. Watu tumebaki kuugulia kimoyomoyo kwa sababu tufanyaje sasa? Serikali imeua ndugu Zetu, marafiki zetu, hatuna cha kufanya, lakini at least tumesema ukweli bwana. That's not fair. Not fair at all, bro.
32 million votes in 48 hours and no internet. That sounds impossible, right? In Tanzania's 2025 election, officials announced that nearly 32 million votes were counted in under 2 days. Even as internet access was restricted, electricity was unstable, and observers struggled to verify results. President Samia Suluhu Hassan was declared the winner with more than 97% of the vote, a figure that raised as many eyebrows as it did questions. Across the border, countries like Kenya often take days, sometimes weeks, to finalize results, even with full digital systems and media scrutiny. Some call Tanzania's count efficiency, others call it control. But it made me wonder, how transparent is a vote when the world can't see it? Because this isn't just about Tanzania, it's about trust. When we talk about democracy in Africa, the question isn't how fast votes are counted. It's how credible the process really is. If you've ever wondered how democracy looks when the lights go off, this story will stay with you. This is the Africa you're not shown, but I'm here to show you.
Mimi Ngamia Suluhu Haramu naapa ya kwamba nitakuwa mwangamizi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na kuidhulumisha kwa moyo wangu wote na kuvunja sheria zote zilizowekwa. Nitakemea na kudunisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika kinyume na katiba la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Mwenyezi Mungu nisamehee.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada nama vuta hizo ma.